Nyie wadada mnaenda kutafuta maisha mjini, afu mnaenda kuiga tabia za ajabu. Mnaporudi kijijini kwenu, mnafika kuwacheka kina Nyanjobe sababu bado wamevaa magauni, bado wanasaidia wazazi wao kazi, bado wanaenda milimani kutafuta kuni. Mnawaona washamba na wajinga. Wewe ambaye umerudi kijijini baada ya kutoka mjini, muda wote unaishia kuchati na simu, mamako ndo akupikie, akuchotee maji, kwa kujifanya umesahau kilugha chenu mpaka kazi za nyumbani kwenu ambazo zilikukuza na kukufanya ukaonekana huko mjini. Unajivunia hivyo vitenge ulivyomletea mamako na shilingi 1000, unamwacha mamako anakuwa wa kukufanyia kazi, kukupikia, eti wewe una chati. Na unachota chati chenyewe zaidi ni unatuma picha za uchi mtandaoni ambazo hazina maana yoyote. Dada, jitambue, mkataa kwao mtumwa. Usiwe mtumwa kwa vitu vya kuiga ambavyo havina maana. Kesho ukiwa na magonjwa yasiyotibika, huyo mama ndo atakaye kutawaza. Ebu kuwa mtoto wake tu, endelea kufanya zile kazi zilizokukuza ili kesho yako hiyo ya mafanikio. Kingine, sababu unavaa visuruali na kukaa uchiuchi imekuwa ndio chanzo cha kuliza wake za watu kwa kuchukua waume zao, kisa wewe ni wa mjini. Jitambue, wote asili zetu ni vijijini, mjini ni utafutaji ulitupeleka. Hivyo mkataa kwao ni mtumwa. Jitambue dadangu, kubali maisha uliokulia, hayo ndo maisha yako, usiishi maisha ya kuiga. Dada, jitambue, usikatae asili yako na usilazimishe kuiga tabia zisizo zako. Tambua wewe umelelewa mazingira ya Kiafrika. Huo uzungu unaouiga utakupoteza na utakufanya ukose maendeleo zaidi. Utaishia kununua vitu vya ndani, TV, sofa na kitanda, na ukajiona umeyapatia maisha. Jirekebishe, hapo ndipo kwenu.